Eneo la Ngorongoro pamoja na kibali cha watu kuishi, lakini palibanwa sana kwa sheria. Moja, ni eneo ambalo huwezi kujenga nyumba ya kudumu. Lakini mbili, nyumba hiyo haiko kwenye eneo lililo rasmi unalopata hati itakayokusaidia hata kukopa benki kupata fedha za kuendeshea shughuli zako za mifugo. Lakini eneo lile huruhusiwi kuishi na chombo chochote cha usafiri, hata pikipiki huruhusiwi. Lakini eneo lile huruhusiwi kulima aina yoyote ya zao litakalosaidia kuendesha maisha yako. Lakini eneo lile kama ambavyo yeye mmeona kwamba ni eneo ambalo huwezi kufanya shughuli nyingine yote ya kibiashara, unabaki wewe na kijumba chako na mifugo peke yake. Mheshimiwa Rais alikuwa anajua familia zinaongezeka, hawa vijana wa sasa wanahitaji kupata elimu, shule kule hakuna, ziliwekwa shule chache sana tena za mbali. Lakini eneo lile huduma za afya sio mzuri sana, ilikuwa inawapa shida kuja hapa Karatu. Kwa haya yote Mheshimiwa Rais aliona kabisa kabisa kwamba Watanzania wenzetu ambao na wao ni sehemu ya walipa kodi, kodi ambayo maeneo mengine inapelekwa kwa maendeleo, lakini pale kwa sababu ya sheria zake kodi ile hamuitumii vizuri, ingawa mnalipa kodi nyingi. Akasema atafute njia mzuri ya namna ambavyo na nyie mtapata fursa, lakini na vizazi hivi, watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Lakini ya pili ni hii ya uhifadhi. Eneo lile limekaliwa na nyie kwa muda mrefu na mmefanya vizuri kwenye uhifadhi mzuri tu. Serikali inajua kabisa kazi mzuri mlioifanya pale. Lakini sasa kutokana kuongezeka kwa watu wanaohamia, lakini pia na watoto nao wanakuwa, ilikuwa inaonekana eneo linataka kuzidiwa, linazidiwa kwa idadi ya watu kuwa kubwa, idadi ya mifugo inaongezeka, kwa sababu watu wakiongezeka, anakuja na ng'ombe 100, mwingine anakuja na 100 na ng'ombe 200, kwa hiyo wanaongezeka. Lakini pia hata ujenzi wa nyumba ambako kwa sheria zile haziruhusiwi zijengwe, sasa tunaona zinajengwa tena zinasambaa na nyingine za kudumu ambazo kisheria hazipo, na wala hata ukijenga una hati, kwa hiyo haikusaidii. Yote haya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha akasema, jamani, tuna ndugu zetu pale Ngorongoro wanakosa huduma zote hizi, lakini pia eneo lile sasa linazidiwa kwa sababu watu wanaongezeka. Akasema nendeni mkakae nao mzungumze ili Tuone namna mzuri ya kupunguza haya mambo ili na wao wapate fursa. Na alishajua kwamba kuna eneo zuri la hekta 400,000 linatosha kwenda kukaa pale ukapata nyumba, na nyumba hiyo una hati nayo. Hiyo hati inaweza kusaidia kukopa benki, na benki zipo. Lakini pia hata ukisema tuwape eka tano tano kila kaya ya kufugia kwa ajili ya malisho, eneo lipo. Lakini pia kama nataka kulima mchicha, mahindi, viazi, vile vyakula vyote unavyotaka, ardhi ni mzuri, eneo lipo. Akasema hebu mkawaambie hayo, anayetaka kwa hiari yake basi eneo lipo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 100 tu na tatu. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msomera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Anajua akikaa wiki, mwezi, atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile ekari zako 5 za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, asubuhi inaenda inakula, basi eneo hilo nalo la kwako. Lakini kuna eneo kubwa nyie huko pale utakuwa na uongozi, na nyie mkienda mtakuwa na uongozi wenu. Mtaanza sasa, nani anataka kulima wapi, utalima wapi pale ni eneo kubwa. Kila mmoja anataka kulima zao lolote. Pale wananchi wanalima mpunga, unaweza kulima mpunga. Wale wananchi wanalima mahindi, na utalima mahindi. Mboga mboga, kuna mito mito iko pale jirani, utakwenda kulima bustani kama unataka. Utaka kulima viazi na vyakula ambavyo pia huko havistawi kule, huko vilikuwa viruhusiwi kulima kule ruhusa. Haya maisha haya ndio ambayo leo mnakwenda kuishi na hakuna shida. Na pale Msomera jirani kuna kijiji, ndugu zetu wafugaji pia wapo. Kwa hiyo unafika unakuta wenyeji marafiki wapo. Nataka niwaambie, tumeshawajengea mnara wa mawasiliano. Wameshabandika bandika Airtel, Vodacom, Tigo humo. Kwa hiyo una simu Tigo, ukifika hapo unatwanga moja kwa moja.
Waambie huku jamani, fursa zile hizi. Ni kumekuja kuwapongeza kwa maamuzi yenu ya kuhamia Msomera. Msomera ni eneo zuri, Msomera ni eneo zuri kwa mifugo na mtaendeleza mifugo, hakuna ambaye atawazuia. Ni eneo safi kabisa, hakuna shughuli yenu itasimama. Zaidi ni kwamba mambo mengi yameongezeka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.